Kaskazini umeanza kuathiri masomo ya wanafunzi huku wazazi wakishindwa kutimiza mahitaji ya shule. Mbunge wa Mwingi Kaskazini Paul Nzengu amewahimiza walimu kuwa na subra na kutochukua hatua ya kuwarudisha wanafunzi nyumbani kwa sababu ya karo. Akizungumza katika wadi ya Tharaka wakati wa ushirikishwaji wa umma kuhusu mikakati ya kugawa basari, Nzengu amesema serikali ya eneo bunge imetenga shilingi milioni 65 ili kusaidia wanafunzi wanaotoka katika familia zilizoathiriwa na ukame. Amesisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo licha ya changamoto za kiuchumi.
Kindly keep the students in school. There is a lot of drought. The rains failed. So if you send those children home, you'll have ruined their life, because there is no possibility of parents raising any money. So the only money they are depending on will be this bursary. Then I'm also going to be talking to the well-wishers to try and get some relief. I know the government is trying to bring some relief, but also we are going to talk to investors who can be able to help us. If we get some relief, we will direct it to the schools so that we can keep children. These children are supposed to have reported. They did well in their grade 10 exams, and I just found them loitering around in town. One of them, the smallest, just decided to go to school without anything, no uniform, no mattress, no nothing.
Naam, mtazamaji, naibu kamishna wa Ikutha Kitui.